Ya, ebana mambo vipi bwana? Leo tupo hapa katika mji wa Dar es Salaam, moja maeneo maarufu sana ya viwanda. Tupo katika kiwanda kimoja tulikuwa tunafanya installation ya CO2 tank kwa ajili ya kubeba kuhifadhi CO2 tank. Sasa tulipewa tenda hiyo. Baada ya kuwa tumaliza kuandaa base, ikabidi tu hire crane mbili kwa sababu tenki ilikuwa na uzito wa 55 tani. Kwa hiyo ikabidi tuhire crane mbili. Crane ya kwanza ilikuwa ina 50 lakini nyingine ina 80. Kwa hiyo kwenye kufanya uplift ilipokuwa tumehifadhi hiyo tenki lazima tutumie crane mbili. Kwa hiyo tukabidi tuhamishe kwanza kutoka sehemu tulipokuwa tumehifadhi tuweke kwenye sehemu ambayo ni plain, haina vitu vingi. Tukishaliweka pale chini itabidi isimamishwe juu, afu hiyo crane ambayo ina tani 80 ndio itaweza kunyanyua hiyo tenki la tani 55 kwa ajili ya kunyanyua kwa juu ili tuweze kuinstall kwenye base yake. Kwa hiyo process ikaanza kama unavyoona kwenye picha hapo. Kabidi kwanza tulisogeze kwanza na crane mbili, tulete sehemu ambayo ni smooth, haina shida yoyote, tulipachike pale, alafu then tuje tulinyanyue. Kwa hiyo process ikawa inaendelea kama hivyo, tunanyanyua hapo tukiwa na operator wetu watatu, huyu anaelekeza, anamuelekeza maoperator, lakini baada ya hapo ikabidi tukaliweka chini. Baada ya kukamilika chini, ikabidi tuanze process ya kulinyanyua, kwa maana chini juu, juu chini. Kwa hiyo ndo kama hivyo hapo crane unaona inanyanyua. Hii moja imeshikilia upande wa chini, hii nyingine inanyanyua juu ili tenki letu liweze kusimamishwa vizuri kabisa kama unavyoendelea hapo. Kwa hiyo tukabahatika kuinyanyua kama inavyoonekana hapo kwenye picha. Tunaenda nalo mdogo mdogo tunanyanyua, mdogo mdogo tunanyanyua. Hapo inabidi uwe makini kwa sababu failure yoyote hapo inaleta athari kubwa sana. Ndio maana kuna operator wetu ambao ni control. Baada ya kunyanyua kabisa sasa iweze kushikiliwa kwa juu, tuweze kuanza kufanyaje kulipachika kwenye hizo base zake zinazoonekana hapo kwenye hizo footing. Kwa hiyo ndo kama baada mwisho wa siku tukalipata. Baada ya kuwa tumemaliza sasa, ikabidi aende mtu mmoja kule kwa ajili ya kuantaa ile kamba ambayo ilikuwa inatumika kulifungia lile. Lazima mwende mtu mmoja anyanyuliwe aende. Kwa baada ya kuwa mmemaliza, lazima aende mtu mmoja pale juu kwa ajili ya kutoa ile kamba ambayo ilikuwa imetumika kulifungia pale, aweze ku unlock pale kwenye crane pamoja na tank. Kwa lazima aende mtu mmoja pale, ndio huyo pale anaenda kwa ajili ya kutoa chomoa hiyo kamba ili tanki liweze kukaa kwenye eneo lake. Kwa hiyo ndio inakuwa process kama hivyo inakamilika vizuri kabisa transition. Lazima uwe makini. Kwa hiyo kama una kazi kama hiyo.